Yes, karibu tena mfuatiliaji wa channel ya graphic ya ISAYA Graphics Design. Siku ya leo nimekuja na tutorial nyingine fupi inayoelezea ni jinsi gani unaweza kuifanya simu yako iwe faster. Kama unavyojua simu zingine mtu anakuta simu yako inaganda ganda mara kwa mara, inakuwa ina stuck kwa jina lingine. Unaweza kuta unataka kufungua labda hata message inachukua muda sana kufunguka namna hiyo. Ukitazama hata mimi hapa speed yake bado ni ndogo. Unapo select files unaona inavyokuwa inafanya. Sasa mimi nikuelekeza au nikuonyeshe njia gani ambayo unaweza kuitumia wewe kusudi kuizuia simu yako isiweze kustaki ama kuganda. Cha kufanya unatakiwa kabisa, kwa watumiaji wa simu za Tecno, kuna kipengele kinaitwa developer option, huwa kinapatikana kwa urahisi katika setting ya simu, lakini kwa watumiaji wa simu zingine developer option saa nyingine unaweza usione. Vile vile hata watumiaji wa simu za aina ya Tecno wanaweza wasione hiyo developer option. Sasa ni jinsi gani unaweza kuipata? Cha kwanza nenda katika uwanja wa setting, then nenda mwishoni kabisa sehemu iliyoandikwa about device. Ukienda about device, unachotakiwa kukifanya, nenda sehemu mwishoni imeandikwa build number. Ili kusudi kama simu yako hauoni sehemu iliyoandikwa developer option, inabidi ubonyeze hapa mara 10 kwenye neno developer, kwenye neno build number, sorry. Ina maana utabonyeza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mpaka hapo utakuwa umeiactive developer option na itakuwa inaonekana katika setting yako ya simu. Hii hapa ya pili kutoka mwisho, developer option. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuifungua. Ukishaifungua unakuja chini unatafuta hizi settings zilizoandikwa window animation scale kama hii, transition animation scale, animated duration scale, stimulate secondary display. Sasa hizi setting ndizo zinazokufanya wewe simu yako kuweza kuwa slow. Na setting hizi ndo zile setting ambazo zinaleta manjonjo katika simu yako unavyokuwa una open files zinavyokuwa zinajibadilisha na kutumia muda kufunguka. Unachotakiwa kukifanya ni kuziweka off. Unaifungua kama ya kwanza unasema off, animation off. Hii ya pili transition animation ni jinsi muundo wa mafaili yanavyokuwa yanafunguka na kuachana faili lingine na lingine, tutaweka off. Vile vile animate duration scale tutaweka off. Simulate weka nani hiyo hiyo off. Kisha basi mpaka hapo utakuwa umemaliza. Ukishamaliza basi wewe restart simu yako. Jinsi ya kurestart, unabonyeza hivyo una restart hapo chini au unazima na kuwasha tena mpaka hapo utakuwa umesolve tatizo hilo. Hata ukitazama simu yangu imekuwa nyepesi kidogo, sio, unaona message inayofunguka ni haraka. Mwanzo ilikuwa inataka kuload, ina load kabisa. Utaona uwanja wa WhatsApp imefunguka mara moja, tofauti na mwanzo. Asante kwa kufuatilia channel hii ya ISAYA Graphic Designing. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika makundi ya WhatsApp na watu wengine waweza kutambua na kufahamu video hii na uwepo wa channel ya ISAYA Graphic Design katika YouTube channel. Asante.